Unajua kama jogoo ni zaidi ya kitoweo? Kamata mambo 10 yanayomhusu jogoo. Mwandaji anaitwa Denismpagaze. Mimi naitwa Felixmwenda. Dunia ina mambo mengi sana. Zembea kuyajua maisha ya kumudu. Uamuzi ni wako, na hata Mungu alivyotupatia akili alituachia uamuzi wa kuzitumia. Ukiamua kuzitumia akili zako kulala ni sawa, yeye atakulinda usingizi huko huko ili uvune umasikini wa kutosha. Ukizitumia akili zako kuchapa kazi, atakubariki huko huko kazini kwako hadi ushangae mwenyewe. Ni hivyo tu. Hebu tushirikishane mengi kuhusu huyu kuku dume, yani jogoo kwa lugha ya Kiswahili kama mtindo wa mama, na rosta kwa lugha chungu ya mkoloni, kama mwarobaini wa Semunge, lugha ambayo ukizungumza vibaya watumwa wanakucheka bure kabisa. Kwanza kabisa, kuna mtu akisikia neno jogoo anawaza kumla supu, mwingine atawaza chips kuku, lakini mtu huyo huyo ukimwambia jogoo anatoa nuksi. Jogoo ni mlinzi wa nyumba, jogoo analeta bahati, jogoo anatibu nguvu za kiume, atakwambia ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Na wakati Yesu mwenyewe alimtumia jogoo kuthibitisha usaliti wa Petro. Kabla jogoo hajawika leo utanikana mara tatu, na kweli Petro akamkana mara tatu. Injili zote zimeandika, pitia Luka 22 mstari wa 34, Mathayo 26 mstari wa 33 hadi 35, Marko 14 mstari wa 29 hadi 31, na hata Luka 22 mstari wa 33 na Yohana 13 mstari wa 36 hadi 38. Unaita ushirikina, na wakati makanisa ya kale yalitumia nembo ya minara ya jogoo kabla imperi ya Konstantini hajaja na msalaba wa Mungu wake Tamos, kwa sababu alijua siri ndani ya jogoo. Wewe ukiwa na jogoo unawaza chips kuku tu, na wakati wa China wana hadi mwaka wa jogoo kwa sababu wanazijua baraka zake. Wewe unawaza nyama, na wakati wa Japani wanamuona jogoo kama messenger wa Mungu. Jogoo ni hazina ya wachawi, kwani wanamtumia kurogea watu. Jogoo ni nguzo ya Ufaransa, na ndio maana hadi kwenye geti la ikulu yao ina chata ya jogoo. Timu ya Tottenham ya Uingereza inafahamu vizuri siri ya jogoo na ndio kuifanya kuwa nembo yao. Kule Irani jogoo ni mjumbe wa Mungu. Bendera ya KANU ina picha ya jogoo. Pengine ndio maana Moi aliwika kama jogoo maisha yake yote. Klabu ya michezo ya Uturuki ya DENISMPagaze ina chata ya jogoo. Orodha ni ndefu sana, tuikatishe ili tuangalie mambo 10 kumhusu jogoo. Nazungumzia jogoo wenyewe. Acha haya machotara yanayokuwa kwa sindano na madawa kama binadamu. Sidhani kama yana akili haya. Uliona wapi kuku anaota moto na kutandikiwa pa kulala kabisa? Hayo tuachane kabisa, tudili na jogoo asilia. Nambari 1 ni kwamba jogoo huondoa nuksi. Wazungu, Wahindi, wa China na Wajapani wanasema kwamba jogoo anapowika hufukuza wachawi na mapepo, mikosi, nuksi, balaa na mashetani yaliyotawala usiku huo, na ndio maana ni hatari kuamka kabla jogoo hajawika. Nadhani knowledge hiyo hata babu zetu walikuwa nayo. Kila familia ilikuwa inafuga kuku. Siku hizi kila familia inafuga ndevu na nywele tu, yani bure kabisa. Warusi wanakuambia kwamba kabla ya kuingia kwenye nyumba mpya au nyumba ya kupanga, hakikisha jogoo analala mle ili akiwika aondoe nuksi. Vinginevyo ndoto za ajabu zitawasumbua. Utakuwa kama yule bwana aliyeota ndoto anajifungua, kuamka asubuhi kajisaidia kitandani, mke akamnasa kibao, ndoa ikaishia pale pale. Yaani unashughulishwa na mandoto ya ajabu, utadhani ulikula chakula kigumu usiku. Lakini pia kuna nyumba ndio ilikuwa machinjio ya watoto wa shule na wake za watu. Ukihamia bila kufukuza nuksi, mambo yako lazima yaende kombo. Ulikuwa una pesa inapotea, ngumi ndani haziishi, magonjwa ndo kila siku, kila kitu kinasimama, kuibiwa ndo usiseme. Yani furu nuksi, utadhani gesti za Uswahilini maarufu kama fasta. Ukilalemo lazima uliwe kichwa. Waislamu wanashauriwa kufuga jogoo mweupe nyumbani ili shetani na wachawi wasifike kwenye nyumba zao. Soma Mujam Ausat ukurasa wa 1201 na pia hadith 677. Lakini pia mwiko kwa Muislamu kumponda jogoo kwa sababu ndio huamsha kwenda kuswali alfajiri na mapema. Ukisikia jogoo anawika kamuona malaika.
Ukisikia na koroma kaona shetani, muombe Allah kulinde. Nambari 2 ni kwamba jogoo huleta bahati katika biashara na kazi. Huko Ujerumani, Slovakia pamoja na Bulgaria, kabla ya kuanza kilimo wanachinja jogoo ili wapate mazao mengi. Hii ni kafara ya wazungu. Kuifanya Afrika ni chukizo mbele za Mungu. Tumefundishwa hivyo. Lakini kafara ya uchinjaji ndo sadaka kubwa kuliko sadaka zote. Na hata wana wa Israeli pia walipochinja walitoka utumwani. Kama mambo yako yanagoma, jaribu sadaka ya kuteketeza uone. Wazungu, Wahindi na Wachina wanaweka alama ya jogoo kila wanapoanza kazi mpya ili waifanye kwa ufanisi. Ukiamka asubuhi unakuta madaraja yamesimama. Kivipi? Sisi tunakwama wapi? Mbona tuna majogoo mengi tu Afrika? Kwa nini tusiendelee kuwachinja wachawi kutumia majogoo hayo kurogea? Afrika ukimwona kuku kwa mganga, jua rangi yake ndio imemponza. Waganga wetu wanatufundisha kutumia jogoo kuwaona wachawi live. Sasa sijui iliweje sasa. Unakuta mganga anajidai eti anaweza kufanya zindiko la hatari kwa kutumia jogoo. Bora hata wale waganga wanaotumia jogoo kutekeleza tego la kukamata wezi, vibaka, majambazi, hata wachawi pia. Hao binafsi nawapa big up sana. Wazungu na Wachina hadi leo wanaamini jogoo akiingia jikoni ujue ni mwaka wa neema. Wewe jogoo akiingia jikoni unamtimua kwa mawe na viboko, alafu unavyomfukuza sasa utadhani punguani. Eti toka wewe, wewe toka. Wanasema jitahidi basi jikoni usikose hata kifaa kimoja chenye hata picha ya jogoo. Yapo masufuria, visu na majiko yenye chapa za majogoo. Lakini pia wanaamini ukitumia vifaa vyenye chata ya kuku utajiongezea neema. Wajapani, Wafaransa na Wareno wanatumia alama ya jogoo katika vitu vyao vingi tu kama vile mabati, majembe, pasi za mkaa, masufuria na mapanga. Hakuna nyumba inayoweza kuwa na baraka bila jogoo. Wayahudi wanaamini hivyo. Nambari 3 ni kwamba jogoo ni ishara ya umaarufu, ujasiri, upendo na hekima. Jogoo ni mdogo sana, lakini akiwika kijiji kizima kinajua. Maana yake ni kwamba jogoo anaweza kukupa umaarufu kijiji kizima na duniani kote. Kama unahitaji cheo na jina lako vivume kama anavyovuma jogoo kwa kazi yako, basi jogoo ndo jibu. Jogoo anaweza kukufanya jasiri kutoka na ujasiri wake wa kupigana bila kuchoka. Nasikia jogoo anaweza kumuua hata chatu. Shangaa ndio. Wakorea wengi wanatumia tatuu kwa sababu ya uwezo wake wa kupigana hadi kufa bila kukata tamaa. Jogoo anaweza kumfanya mtu mbaya kuwa mwema kutokana na huruka yake ya kuacha kuku wengine wale kwanza na yeye kuwa wa mwisho kula. Afrika, mtu akikuheshimu na kuchinja jogoo, ukienda kutembea kwa mtu na jogoo mkononi, hakuulizi utaondoka lini. Habari za mgeni siku ya kwanza, siku ya tatu mpe jembe akalime. Hazitokei kabisa kwa mgeni anayekuja nyumbani na jogoo. Nambari 4 ni kwamba jogoo huzuia watu kuzama majini. Mabaharia wa Kizungu na Kichina wanaweka tatuu za majogoo kwenye miguu yao ili wasizame. Kama jogoo wanavyoweza kuelea kwenye maji, na wao wanaamini kwamba wataelea tu. Nambari 5, dini zote zinamkubali jogoo. Jogoo katika Ukristo ni ishara ya msamaha na kufufuka kwa Yesu, na ndio maana makanisa ya zamani yaliweka alama ya jogoo juu kama tunavyotumia misalaba leo hii. Wayahudi wanamheshimu sana jogoo kwa sababu ndio humsifu Mungu kila siku kwa siku mpya. Huko Bolivia wanaamini jogoo ndo alitangaza kuzaliwa kwa Yesu, na ndio maana wana ibada maalum ya jogoo. Siku ya Krismasi jogoo huletwa kanisani kushiriki ibada. Jogoo anapowika usiku wa manane anatukumbusha kuzaliwa kwa Yesu. Sisi akiwika muda huo, basi kesho ni kisu. Lakini pia jogoo anawika ili kutukumbusha dhambi zetu ili tutubu. Umechepuka usiku, tubu na usirudie tena kuchepuka. Biblia inamtaja jogoo kama kiumbe mwenye akili sana. Soma Ayubu 38 mstari wa 36 katika International Bible. Biblia za Kiswahili zina tafsiri nyingi mno. Ni vizuri unaposoma Biblia jitahidi uwe nazo za lugha tofauti. Hii itakusaidia sana. Baada ya jogoo kuwika, Petro alijutia matendo yake. Kwa Wakatoliki, jogoo ni alama ya mwanzilishi wa kanisa. Jogoo ni Petro aliyemkana Yesu.
Akajuta na kusamehewa dhambi zake, akaja kuwa papa wa kwanza kabisa wa kanisa. Na ndiyo maana pale Vatican kuna kanisa la Mtakatifu Peter Basilica, na kanisa hilo limejengwa juu ya kaburi lake, na hiyo ndio chanzo cha maaskofu wakuu kuzikwa kanisani. Lakini pia sehemu hiyo ya kaburi la Peter ndiyo sehemu kuu ya Wakatoliki wote kuhiji kote duniani. Kanisa lenyewe lilijengwa na Papa Julius wa pili mwaka 500. Papa Gregory wa kwanza ndio aliyetangaza kwamba jogoo ni ishara ya Ukristo na alama ya Mtakatifu Petro. Nambari 6 ni kwamba jogoo hutoa ishara ya hatari ili watu kuchukua tahadhari. Katika nchi za Babylon, Araeli, Misri, Irani, India, China, Amerika na nchi zote za Skandinavia wanaamini jogoo anapoona hatari huwika. Kama mko vitani na kisha jogoo akawika, basi inabidi mjipange vizuri. Akiwika usiku hata saa 2 usiku, kaa chonjo, kuna jambo linakuja. Anawataarifu mjiandae namna ya kukabiliana nalo. Wajapani wanamuona jogoo kama mjumbe wa Mungu. Akipita mchawi nyuma ya nyumba yako, basi jogoo atakwambia kwa sauti ya chini kama anaunguruma hivi, siku hizi maovu ni mengi, na ndio maana jogoo anawika bila kufuata muda. Na hata kuchati chati pia na hawala zako umelala na ndoa yako usiku, jogoo hapendi. Akiwika, kagua simu ya mume wako ili mdundane. Unaposikia sauti ya jogoo ndotoni, tambua kwamba kuna mambo hujayatekeleza. Amka ukayafanye. Nambari 7 ni kwamba jogoo anazuia moto. Nchi nyingi za Ulaya, Marekani na Asia wanaamini kwamba jogoo ana uwezo wa kuzuia moto, na ndio maana kwenye milango ya nyumba zao wanachora picha ya jogoo mwekundu. Huku kwetu jogoo mwekundu ni mzuri kwa kurogea watu, lakini pia wanachora picha ya jogoo mweupe mlangoni kuilinda nyumba na nguvu chafu. Nambari 8, jogoo ni ishara ya haki, ukweli na usawa. Kuna hadithi moja huko Ureno, bwana mmoja alisingizwa kaiba, kwa hivyo akahukumiwa kunyongwa. Jamaa akamwambia jaji aliyekuwa anajiandaa kula jogoo mezani kwake, jogoo mzima amekaushwa fresh tu, mkinifunga kitanzi shingoni mniue kwa kosa ambalo sijalifanya, huyo jogoo hapo atasimama na kuika. Jaji akasema, kwenda zako mbuzi wewe. Jamaa akasema, haya ninyongeni. Walipomfunga kamba ile wanataka kuivuta tu na kumnyonga, jogoo akasimama kwenye sinia na kuika. Jaji alikimbia, kifo kikaahirishwa pale pale. Jamaa akaondoka zake, na hadi leo Wareno wanamtumia jogoo kama alama ya haki na usawa katika jamii. Teknolojia ya jogoo ikitumika, tutaona mengi sana mahakamani. Nambari 9 ni kwamba jogoo anatibu nguvu za kiume. Jogoo ni dawa ya nguvu za kiume. Kila kukicha malalamiko kuhusu nguvu za kiume yamekuwa yakiongezeka. Vijana wenye umri kuanzia miaka 30 na kuendelea ndio wahanga zaidi wa upungufu wa nguvu za kiume. Mzunguko mmoja tu anatoka jasho we, usingizi sasa. Na ndio maana wanaume wengi wanaibiwa kila siku. Sasa kama hilo ni tatizo kwako, usikonde. Chukua korodani za jogoo, choma na kisha kausha juani, saga halafu anza kulamba. Utaniambia sasa kama mama yeo hajakukimbia. Korodani za jogoo ziko ndani, eneo kati ya upaja na mbavu za mwisho upande wa juu wa uti wa mgongo karibia na figo. Nambari 10, jogoo ni kinga na balaa. Wayahudi na Wahindi wanasema kwamba unaweza kumtwika jogoo mizigo yako yote. Wayahudi walifanya hivyo kabla ya ile vita ya Waisraeli na Waarabu. Waarabu wakaliwa kichwa mapema tu. Soma Yom Kippur wao. Sasa yenyewe iko hivi. Wanasoma Isaya 11 mstari wa 9, Zaburi 107 mstari wa 10 hadi 14 au 17 hadi 21 na Ayubu 33 mstari wa 23 hadi 24. Kisha wanachukua jogoo, alafu wanazungushwa kwenye kichwa cha mlengwa mara tatu na kisha wanasema, "This is my exchange, my substitute, my atonement. This rooster shall go to its death, but I shall go to a good long life and to peace." Ngoma imeisha hiyo. Mwandishi anaitwa Denismpagaze. Mimi naitwa Felixmwenda. Usiache kusubscribe,